Vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa, I'm your host Melody Artz, behind the camera ni Sule Creatives. Kama kawa, we never disappoint. Leo niko na guest ambaye nimekuwa nikimsubiri sana. Nimemtafuta leo, amenikuta home kunitembelea. Mambo Dayo?
Poa sana.
How do you feel?
So good.
Good.
Kabisa.
Bachelor, unaona G place yangu ya podcast?
The place is awesome. Hakuna story na ubachelor as long amlali chini.
Wow.
Ama ulali njaa. The place is cool kabisa. Yeah.
We invite very soon tupige story kuhusu, itakuwa inahusu mambo ya mapenzi by the way. Najua unajuanga mapenzi sana.
Tunajua mapenzi sana. Hao.
Hivyo ni mnoma.
Tumewa kivipi? Mko na mambo anyway, but it's okay. Yeah, mapenzi ni mazuri.
Karibu home.
Asante sana. Yeah.
Asante kwa kunitembelea, nimefurahi zaidi.
Asante.
I think niko na vitu vingi nafaa kukuuliza. Kwa tatu nafaa kutumia mic, lakini kwa niaba ya watazamaji wa Ndoto Yangu TV wanatamaningi kujua. Nasikia unasumbua mji.
Nasumbua na nini?
Nasikia kila redio ukipita ni nyota yangu bwana.
Nashukuru Mungu, ni my latest song, wimbo wangu mpya, na nashukuru Mungu. Unasonga vizuri. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajapata bahati ya kusikiza, na upata wapi na unahusu nini?
Nyota yangu iko YouTube, usearch Dayo Kim utapata nyota yangu, na make sure umesubscribe ndo nikitoa huo mziki mwingine uipate kabisa.
Ushaanza kujimarket. So anyway, sina ubaya. Like what's the inspiration of the song? Like kwa sababu nimeona umekuwa ukifanya gospel, but hii inakaa ni inspiration song, like una inspire wase how you started, like what you've been through, like how was this?
Yeah.
Ni nini ilikusukuma kufanya kitu kama hiki tofauti na vitu vingine umekuwa ukifanya?
Imekuwa hivyo sababu kitu ya kwanza,
Usijali, nina mgeni. Ingia.
nilikuwa natamani vitu mob sana when I was starting my music journey. When 2019 nikianza nilikuwa natamani vitu mingi. And so nimeimba experience yangu kimziki venye imekuwa so far kutoka hiyo time mpaka sahi. Yeah, it's about the experience.
Karibu Shaz. I like that. Na imekuwa naona mapokezi yamekuwa makubwa. How do you feel about it?
I feel so much humbled and I thank God for that. Haikuwa rahisi, yeah, imekuwa kitu ingine sijai expect. Ndio, yeah.
Wow, that's so beautiful.
Thank you.
So bana, apart from that bana, mimi naona Dayo Kim bana, juzi nasikia ananunua gari. Alafu kutoka nje nikapatana na story, amekuwa mtu wa heshima sana. Nasikia waheshimiwa ndo tunatembea nao, vijana hatutaki.
Kwani ni wa baba?
Sijui ni wababas.
Sema umesema vijana, kwani hakuna waheshimiwa wa vijana?
Comment hapo chini.
Si wako kwanza sasa ndo wana nini, ndo wana lead. Those young people.
Kwa nini waheshimiwa sio wababa?
Umesemaje? Umesema tunakusikia na waheshimiwa.
Ngoja.
Umesema hutaki vijana tena. Kwani waheshimiwa ni wababa pekee? Wazee?
Huwezi kulead watu kiwa kijana bana, tukue tu wa kweli.
Kwanza in fact young people ndio tunataka wa lead na ndio wana lead na ndio tunawataka sasa. Okay, in short hizo
Vijana wana do, mnaenda kwa baba tu yeye tu sawa.
ni sawa wewe sema hivyo, lakini but anyway ni kazi. As you can see tuko karibu na campaigns, unaona ziko na they need us actually, wanatuhitaji sisi wasanii. Ndio maana sasa tukienda kazi na wao unasikia oh Dayo Kim, oh MCA, so MP. Yeah, so but yote ni ya Mungu.
Ya kuku ni mayai.
Ya kuku ni mayai.
So anyway, let's continue. Nasikia ukitaja list ya watu watano top 5 ya wasanii wenye kiburi na madharau, Meru huwezi kumkosa Dayo Kim.
Madharau gani? Mimi niko na madharau gani?
Najua basi, si ndio maana nauliza.
Mimi sijui, lakini kwa pride ni sawa. Kwa madharau sijui mdharau msanii yeyote ama mtu yoyote. Kwa pride naweza sema pride, acha niweke example ndo niweze kuwafanya muelewe ama wenye wananiangalia muelewe. Tuchukue kama ni event organizers ama ma promoters, wao ndo wako na madharau. Wanatuitia show, wanakataa kutulipa, ama wanatuitia show kama mimi Dayo Kim uniambie nitakununulia soda, tuseme maybe uko na rurasho ama uko na birthday party. Seriously?
Nikikataa hiyo soda yako unaanza kusema DAYO KIM ako na pride.
Lakini tuseme mtu kama Raila Odinga akikwambia soda bana, hapo tunaanzia mamita 2-3 hapo. Mbona unadharau soda?
Unajua kuna watu wanakujenga kama like wanakupima. Unaona? Unajua mimi ni msanii. Ukitaka nikufanyia kazi, tuketi chini tukufanyia kazi. Hakuna time Raila Odinga atakwambia kununulia soda. Unaona?
PA wake. Anyway.
Kuna mambo.
So, Dayo, ni high time ya mambo ya campaign ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Na nahisi ni wakati mwafaka ambao vijana wanafaa kutumia sauti zao kuokoa jamii. Lakini moja katika story ambazo zina make trends in Meru County, vijana ama wasanii wako kutumika kuhamasisha watu kuhusu politics isiyo na manufaa kwa jamii. Unalizungumziaje hili ukiwa ni mmoja katika wasanii hao?
Kitu ya kwanza mi naweza sema kama we ni msanii, fanya kazi yako ya usanii. Achana na mambo ya politics. Unajua sometimes unapata wasanii wengine mpaka unasikia wengine wameshikwa sijui nini o mambo zingine tujaribu kuavoid. Like kama ni work, kama ni kazi, mheshimiwa amekuitia kazi, enda ufanye kazi yako, malizaneni, toka uende. Unaona? So vitu zingine ni ku discipline, yani like usijichafulie ama usijieke nini zako uko nje sababu ya jina just politics. Unaona? Kama ni msanii, kuwa msanii, nafanya kazi yako kama msanii. Mambo ya politics achana nayo. Na kama unataka kuwa politician, achana na usanii, enda kwa politics.
Asante sana. I think itanivuta kuuliza hili swali kwa sababu nilikuwa napita juzi, kuna studio fulani nilikuwa nimekaa, nikasikia watu wanasema siku hizi DAYO KIM ni PA wa Nasizu Murume. Mahali kote Nasizu anazungumziwa, DAYO KIM hawezi simama.
Kwani Nasizu amekuwa MP ama governor ni kwa PA wake?
Ndio nikauliza wewe.
Nimesikia na wewe.
Nasikia hata kwa groups like Nasizu akizungumziwa huwa inakuuma sana kwa sababu wewe ni moja katika watu wanaamini katika nguvu kazi ambayo ameiwekeza katika kazi zake.
Oh, sema ni eti wanaona like I don't support them na support Nasizu sababu maybe sasa mambo ya PA inatokana wapi? Kitu ya kwanza, that why I didn't comment. Actually siongelelei anything about Nasizu Murume ama vitu zenye zimekuwa ziki happen, but mimi nafikiria ni effort ya ule mtu kukua hapo wako. Unaona? So sidhani mbona watu wampige mawe ama wampige vita sababu ya effort yake. So for me defending Nasizu ama maybe kukua sihusiki na mambo zenye watu wanatukanana ama nini, imaanishi mimi ni PA wake. Unaona? Nasizu is my friend, like my brother, nampenda sana and like namsupport sana actually, na event yake I was supporting, like marketing event yake. So kumi kudefend Nasizu, actually hakuna mtu mwenye na defend it, like he deserved actually, ame work hard sana na ni bidii yake imemfanya afike pale. So watu kusema sijui wao ni sababu mapenzi sijui nini sijui na nani sijui na nani. Wewe pia wewe unayesema sijui wanafanya, uko na mistari yako, unaenda pale kwa county, unatafuta msichana mrembo hapo anafanya kazi hapo, unamtongoza, eh? Pia unakuwa hapo. Na kama wewe ni msichana, kuna wanaume hapo, enda chagua moja hapo ufanyiwe event yenye alifanyiwa. So hata kusema sijui nini, nikaa ni wewe wa kwanza kudate mtu wako kwa county. That is very wrong. Nani alisema mtu wa county hapaswi kunini na msanii? So mambo zingine watu wanaongea, mimi naweza sema tu ni kawivu fulani hapo.
Ni wivu. I like that. Nataka turudi to the fact that music ya Meru hakuna mahali imefika so far. Though watu wanajaribu kupambana kuifikisha somewhere, I understand. Mtu kama wewe ni mmoja katika watu wanaopambana. Though unasikia za chini ya kapeti katika watu ambao wanahusika music ya Kenya irudi nyuma ama industry ya music irudi nyuma. Huwezi kutaja watu wote bila kuhusisha maproducer ambao wanahusika kuipoteza underground generation. Yaani kila naye kuja unakuta inasemekana kuwa wasanii ambao ni underground haswa haswa watoto wa kike wanatumiwa sana, hata point wanakata tamaa.
Nataka tu address hii issue. Kwanza ishai kukutokea na what's the experience ama una ni lipi la kuzungumza kuihusu?
Kitu ya kwanza, mi haijai ni happenia sababu na sijai tumiwa na mtu yoyote, na kama yupo simjui. For me nimekuwa nikichukulia mziki wangu very serious. Na mi nikijua like unakaa kama unanitumia, mi huwa nakuondokea. Unaona? Sababu at the end of the day kwa video nitatumia pesa yangu. Kama na afford kufanya video 50,000, ni 10,000 nitakosa ya kwenda studio. So kuliko ukae hapo kukaa kama unatumiwa, you just walk away and look for another producer. So kwa maproducer maybe wenye wanapoteza vipaji za wasanii, mi ningetaka kuambia they respect artists. Unaona? Waheshimu wao ma upcoming.
Wana yeah.
Unaona? Hakuna jomtumia mtoto wa wenyewe for nothing. Unaona? So ndivyo mi naweza tu waambia like they respect the artists, the underground hao wenye wanakuja sahi.
Hauhisi pia kuna bado watu wame make it in the industry na still wanatumiwa? Ama ni maamuzi?
Okay, kila mtu anakuanga na nini decision yake. Ukiamua kufanya hivyo, okay, wao labda wanajua mbona wanafanya hivyo. Unajua the kitu yenye sisi kama wasichana tunafanyanga makosa sana ni kuinvolve mapenzi na kwa kazi yako. Unaona? Unapata pia wengine wanapotelea hapo. Wewe kama producer amekutaka unaenda kuinvolve mapenzi yako na kazi yako, trust me nothing will go nini. Na ukiacha ama mkiachana uanze kuona, alinitumia oh, wewe mwenyewe ndo ulijieka kwa hiyo nini. So hiyo ndo kitu wasichana wale wengi pia wanakosea. Mimi naweza watetea maproducer after pia wao kuwaonya. Pia wasichana ndo wanajieka kwa hizo mashimo shimo za moto. Unaona? Mwanaume ni mwanaume, msichana ni msichana, hakuna mtu ana feeling. So ukikatua wewe na wewe ukienda kujieka hapo, una involve kuliko sasa ufanye sasa umekatua yes ingia box. Mbona usifanya kazi sasa umchukulie sasa anakusaidia sasa. Wewe na unaenda kuingiza vitu zako, ukiacha unaanza kusema oh alinitumia, alifanya, alinifanya. So unapata ma producers maybe wanablamiwa for nothing. Na maybe ni hao wasichana wanawaweka pia wao kwa nini?
Juzi nimesikia kuna mdada umepigana naye bwana.
Wapi mi nipigane na yupi?
Nasikia kwa sababu ya kijana fulani producer amepigana na mtoto fulani.
Kitu ya kwanza yenye singefanya mi ni kupigania mwanaume. Yeah.
Sitaki kuingilia hiyo story sana. So anyway, nataka turudi to the industry.
Mi siwezi.
Hivi Queen B anakuinspire kiasi gani kwenye career yako ya muziki?
Queen B, kitu ya kwanza, she's very hardworking lady. She's very humble, sababu mimi sijaisikia eti oh Queen B sijui nini, amekuwa akifanya kazi yake kivyake na kazi yake iko na, yaani ukiangalia muziki wake kwa level ingine yenye sijawahi ona msanii wa Meru wa kike amefanya kama yeye.
Perfection. Wow.
Yes.
Napenda mtu ana appreciate kitu kizuri by the way.
Kabisa. Mi Queen B namuappreciate sana. We don't do the same music. Me I do gospel, she anafanya zake. But ukiangalia Queen B, yani huyo msichana kwa level ingine.
She's the best.
She's the best actually so far.
Wow. Thank you for that. Kwa sababu wewe umerelease ngoma yako mpya about your experience, you understand? So maybe mashabiki zako anaweza kawa anategea kama venye Queen B amekuwa akifanya, kama ungekuwa labda ni mtu anaiga nyendo zake, ametutolea Rewind EP ambayo sasa hivi iko kwenye rotation. By the way, msupport wasanii wa Meru, wasanii wa Kenya, si ndio? Enda kwenye Boomplay, hai cost anything, unaandika tu Queen B pale una stream EP yake ya Rewind, si ndio?
Haikosti kweli. Yeah.
Maybe tunge expect tuletee kama EP na wewe at least ama album ya experience of your life instead ya kututolea one single song.
Yeah, I was working on it, so that way nimekuwa silent for that long ndio nifikirie about kufanya kitu different, kitu different. Unajua watu wanatoa single nini nini, like they okay, let me acha nipane example about Queen B tena. Ukiangalia Queen B ni msanii mwenye ategemei msanii wa Meru. Sasa for leo nimeulizwa which artist I look up for. I look up to hapa Meru, nikasema hakuna. Wakasema niko na pride. Si nini, si pride. Ni sababu ukiangalia kama Queen B amekuwa akilook up kwa wasanii wakubwa, sababu nilikuwa na mfollow, ameangalia kina wanaitwa aje, maybe au kina Sailors, yani ukiangalia wasanii wenye wame make it, unaona that unaona sahi anafanya kitu hakuna msanii wa Meru amefanya, unaona.
Vitu kubwa kubwa.
So Pia mimi I was thinking about the same same thing. That way I'm looking up to wasanii wakubwa kina Mercy Masika, ukiangalia kina Kambo, kuna vitu wanafanyanga so different na zenye watu wanafanya, unaona? So that way nilikuwa so silent planning about it. Tumetoa single sana, so I expect more.
Wow. So tutegemee album ama EP very soon.
Yes, very soon.
Wow.
Yeah.
Gloria Muliro ameolewa juzi. Umeona?
Nimeona.
How do you feel about it?
I feel so proud. I'm happy because actually I don't see it, but she's my friend. She's my very good friend.
Sure.
And yes, and very soon we recorded a song that yenye inaitwa Freshness Music, like
This is an exclusive.
yes, like walikuwa natafuta the best artist kutoka kwa different counties, best gospel artist, and Meru County nilikuanga one of the wenye walichaguliwa. Actually, I was the only artist mwenye alichaguliwa kufanya ngoma na Gloria Muliro. So tulikuwa tunafanya different, tunafanya collabo, Meru, Mkalenjin, Mkamba, Mkikuyu, but song iko ya Gloria Muliro. So she's collaborating us. So in short, I have a song with Gloria Muliro and it's coming very soon.
Wow.
She's my very good friend. Yeah.
So video tunaenda kushoot US ama?
No, video tulikuwa kushoot on August, but vitu zilichange. The audio is ready already, audio iko ready, but very soon wamesema the management imesema maybe by the end of this year the video will be out. Yeah.
Wow, I like that. Those are the biggest achievements we've been looking for, right?
Yes, and I thank God for that actually.
Wow.
Yeah.
Nataka tumalize kwa sababu tunahitaji kuzungumza mbali na kamera. Unajua, tuko home.
Yeah. Yes.
Usifikirie vitu vingine. We are very friends.
Sawa.
Yeah, najua. So like nataka tuzungumzie mziki about kumalizia ama kuconclude mziki wa Meru. Tumezungumzia Queen B. Singoela amekuinspire kiasi gani?
Single L, she's okay. Kitu ya kwanza about Single L, watu wanamchukia sana sababu ya hardworking yake, but that lady is very hardworking. And when nikirelease, actually nikirelease ngoma yangu on Friday, tulikuwa tuna release na yeye Weru TV, and after to relaunch aliniambia uende nyumbani, you take me to karaoke Disport Nkobo, unaenda kusukuma ngoma yako huko.
Wow.
Ndo hiyo Single L na mimi shh, mpaka Nkobo akalaunch ngoma yake.
Mpaka Nkobo.
Actually nilikuwa na uoga ile like it's so long since niimbe, since nifanye nini. Aliniforce na mic, chukua kujaimba.
Wow.
DJ ndo huyo akamwambia ngoma ilikuwa ready nini. Nika launch ngoma yangu pia huko Dspot, and I was so happy that ako na roho safi sana. Okay, ako na ni ule mtu like she supports. That was a very big support, sababu ukiangalia si mtu, hakuna mtu mwenye angeambia mtu hivyo, but I really love her energy kwa stage. Yes, and very hardworking. She's very hardworking lady.
Wow.
Yeah.
Hivi tukichukua Singo na Queen B, namba 1 nani, namba 2 nani?
Wote wako sawa.
Namba 1 nani?
Hakuna, kila mtu ako namba moja kivyake. Yes, kwa muziki mwenye Single anafanya, she's doing best. The Queen Bee, she's doing best.
Sitaki kukosanisha na wao. So anyway, nataka uniambie watu watatu ambao unajivunia kwenye career yako.
Najivunia
Yaani watu wa muhimu sana kwenye journey yako ya career ya music.
mtu wa kwanza ni Nadia Mukami.
Nadia Mukami.
Yes.
I didn't expect it.
Yes, aunge expect, lakini kitu ya kwanza, she's vile alikuja ki speed fulani, she came with a very serious thing that I was looking. Nilikuwa naangalia what made her atoke so fast hivyo na kwe bado muziki wake namlipa. Unaona, wasanii wale wengi wanaangalia msanii mwenye lazima akuwe ametoka far, like amestruggle akafika mpaka hapo. But all in all, nimeangalia kuna vitu mingi niliangalia about Nadia Mukami sana, like what made her afike hapo wako na hiyo speed.
Wow.
Yes, like her waste time, she don't waste time actually.
Wow.
Yes.
So alikuinspire kwa sababu ya namna anavyofanya kazi. So unajivunia uwepo wake.
Yes. Alafu plus ana working with the best team ever.
Wow.
Best, yani team yenye ye work nayo, Hawapotezangi muda.
Mm.
So pia mimi hapo niko siwezi taka kupoteza muda na kitu chochote.
Mm. Wow.
Yes.
Mtu wa pili.
Mtu wa pili ni Kambua.
Mm. Kambua.
Kambua.
Huyu anaimbanga Kimeru, right? Mm.
Kimeru, si yeye. Huyo ni Mwembu sasa.
Mm.
Yes, nampenda sana huyo, nimempenda kutoka nikiwa mtoto. Aliimba nikiwa primary school. Nilikuwa sijui, I think class 5. Yeah, so ni mtu nilikuwa namfuatilia mpaka saa hii.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Watatu.
Watatu.
Mm.
Aki wako wengi.
Sijasikia producer wako hapo.
Eh? Oh, ulikuwa unasema ya Kenya, nilikuwa nadhani si Meru.
Nimesema watu watatu ambao unajivunia katika career yako. Mm.
Oh, I'm proud of them, yeah.
Like wamesaidia kitu kikubwa mpaka huko hapo.
Oh, okay, mtu wa kwanza, I'm very sorry, sikuwa nimeelewa.
Mm.
Mtu wa kwanza
Mm.
mwenye amechangia sana kwa mziki wangu, my mama and dad.
Mm.
They are my mshujaa wangu wao, yani in short, hao ndio kwanza waliniinspire nikiwa mdogo.
Mm. Happy Mashujaa Day to mom na.
Yes, to my mom and dad, they are my heroes actually. And producer YT is naweza sema like ni yeye aligrowisha my music.
Mm.
Like nikianza, he was there for me and I'm so proud of him and I will always be proud of producer YT sababu he made me whom I am today kwa kimziki.
Mm. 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 Watatu. Mm.
Yes. Nimewataja wengi jamani.
Tuishie hapo. Ukaribu.
Lakini wako, lakini kwa wenye sijawataja kuna watu wenye walisimama mimi, kina Tausi, kina Chairman, hao watu ni watu walini support sana yani kimziki, yani nikianza watu wenye walianza na mimi na mpaka sahii wamenishikilia.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna wale watu wamenishikilia na wenye bado nilipatana na wao, sababu sahii niko na watu wengine wenye niliwapata bado nikiendelea na wakaendelea kunisupport.
Mm. Mm.
Yani ni wengi manze, and I'm so humble. Yani kama sio nyinyi manze, sijui kungeendelea aje.
Wow. That's so beautiful.
Yeah.
Nataka uniambie ukaribu wako na Watanashati Classic.
Ukaribu wangu, they are my friends.
Mm. How?
Kikazi, like kikazi sababu I'm planning kufanya kazi na wao very soon.
Mm. Mm.
Kufanya kazi na wao. Okay, Keifa is my friend actually, na ni mtu mwenye naweza sema proudly sababu naambiwanga tu appreciate.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, appreciate.
Mm.
Mtu kama Keifa sio watanashati, ni mtu mwenye hata kwa show ameniinclude kwa show fulani hapo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, nilikuwa show kubwa sana.
Mm. Mm.
Unaona, hii ya base yetu.
Yeah, bezet.
Ya base yetu. So hata sikuwa na expect, so ni like COVID kulikuwa kumefungwa.
Mm.
So hiyo ndio ilikuwa show ya kwanza Meru ilifanyika.
Mm.
Yani I was so surprised, like venye aliitishwa wasanii wa Meru, alini include hapo. And we were two, me and Florence Karen, only female gospel artist wenye alieka hapo.
Wow.
And I'm so much humbled, yani tukifa Watanashati. Yani mi ukumbukia hiyo, hata kama ni moja ama kidogo, mi ukumbukia kitu yenye mtu amenifanyia.
Mm.
I don't rush usaidizi wa mtu.
Wow. Mm. Wow.
Yes.
By the way, kwa mtu hajui, tuko hapa Cutters of Mafuko Industries. Mtu ako Mount Kenya region. Unajua unakulanga mkate wa Mafuko?
Sana.
Sure.
Sana.
Niambie kategori zao mbili. Alafu win mikate tatu kwa wiki.
Kitu ya kwanza.
Mikate yao aina tatu majina.
Okay, acha sasa, acha nikwambie, acha nikwambie, labda kuna wenye wananijua.
Eh. Eh.
Maybe wakazi wa Mafuko wananijua, my mama ako na shop.
Mm.
Ako na shop mahali na lori yao inakujanga kila siku nasimama hapo.
Mm. Mm.
So maybe wananijua sababu wanaendea mkate hapo kuwanunulia sana.
Eh.
Isha nakulanga mkate ya Mafuko sana.
Eh. Wow. Respect sana Yagi, the CEO of Mafuko.
Yeah.
Tuko hapa Cutters of them, man. Wao ndo wanasababisha hii kitu i happen. We are so humbled, eh? Tumalizie, zungumza na mashabiki zako na unitajie wasanii wako watatu bora Mount Kenya region.
Meru ama Mount Kenya region.
Mm.
Nasema kwa mafans nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel. My new song Nyota Yangu iko hapo.
Mm.
Asante sana kwa watu wenye wote wamenisupport kutoka Mastermind Productions, hiyo producer YT amefanya kazi nzuri, yani kazi nzuri sana.
Mm. Mm.
Yani hiyo video production kila kitu imeappreciatiwa.
Mm. Mm.
Wote wenye wamenisupport, wenye wamesimama na mimi kwa hii project, team ni kubwa, I'm telling you.
Mm.
Mimi nikimention saa hii, sitamaliza, lakini team ni kubwa wenye wamenisupport and I thank God for that.
Mm. Hautamaliza. Mm. Mm. Mm.
Mount Kenya region.
Mm. Watatu tu.
Watatu.
Haijalishi secular.
Si ungesema Meru ama unasema huko.
Ah, Meru.
Meru.
Wasanii wako watatu bora wa kila siku. Yaani
Lazima niwasikize.
ni bora yani hata kwa playlist yako hajai kosa.
Mtu wa kwanza kwa hata kwa simu yangu siwezi kosa nyimbo zao. Let me exclude my producer there sababu he is my producer but ni mwimbaji pia, he is one of my best artists.
Ni mwimbaji. White.
Tumu-exclude huyo na sababu he is my producer pia. Unaona? Mtu wa kwanza naweza sema namsikizanga poa ni JaySoul High Pitch.
Jason.
JaySoul, siwezi kosa wimbo wa JaySoul.
Analiza kina dada huku nje. Jason nakutafuta.
Amekuwa rafiki wangu kutoka 2018, so he is my good friend na namsikizanga sana. Mtu mwingine ni Bessie Blessing. Waumjui lakini nitakuletea yeye hapa.
Hebu mlete tupige naye podcast.
Nitamleta. Unamjua, alikuwa, she was the nominated Groove Award.
Serious, na simjui?
Yes. Hai, unamjua vizuri sana. Unamjua jina yeye lakini unamjua alikuwa nominated Groove, namsikizanga sana sana.
O labda sijui ni yeye, labda jina. Number 3.
Number 3 namsikizanga na Sizu sana.
Nasizu Morume.
Yes.
Wow. Shout out to Ndoto Yangu TV, tufunge kipindi.
Nyota Yangu TV, asanteni sana.
Ndoto yangu nyota ni nyimbo yako wewe, kwenda bure sana.
Ndoto Yangu TV, asanteni sana kwa kunihost. I'm so much, I'm so humbled manze. Barikiweni sana. To you. Asante sana kunihost. Umenitafuta sana.
Hata unijui jina.
Jamani. Tumekuwa tukipostpone hii interview. I wish tungeongea mob, lakini next tutaongea mob sababu venye tunaendelea mambo zinaendelea kutokea.
Mimi nakusubiri kwa red carpet ya EP ama album, sikuji ingine.
Unaona? It happen very very soon. It happen.
Wow.
Kwa mafans wangu nawapenda sana. Continue subscribing to my YouTube channel.
Wow.
Ngoma ni Nyota Yangu DAYO KIM.
Wow, thank you so much. That was DAYO KIM. Bana, mnipee time niongee na yeye bana. Ni your lovely and best presenter in 254 Melody Arts. Behind the camera ni Sule Music, Sule Creatives. Mnafahamu visit channel yake by the way, watch hizo short films ambazo anafanyanga. Thank you so much. See you next time.